Tulivyozungumza mara ya mwisho, tulikuwa tumefanikiwa kuwatoa hapo kwenye hayo maduara ardhini wenzetu takribani watatu. Leo ninavyozungumza tumeshafanikiwa kuwatoa watano. Kwa hiyo kati ya 25 tumekwisha watoa watano, na kati ya hawa watano ambao tumeweza kuwatoa, kwa bahati mbaya wawili wamekwisha fariki, watatu ndio wako hai. Ambao wako hai, wa kwanza ni Anthony Clement, ana miaka 34, ni Msukuma na ni mwenyeji wa Geita. Wa pili ni Nihigula Jafet, miaka 35, Msukuma, mwenyeji wa Sengerema. Watatu ni Frano Peter, miaka 27, Msukuma, mwenyeji wa Chato. Katika hawa watatu, wawili tumekwisha waruhusu waungane na ndugu zao, wamemaliza matibabu ya awali na ndugu zao na serikali na madaktari tumeridhika kwamba wanaweza kurejea kuungana na ndugu zao. Hawa ni Anthony Clement huyu wa Geita pamoja na Nihigula Jafet wa Sengerema. Lakini huyu ndugu yetu Frano Peter wa Chato, huyu alipigwa na kitu, aliangukiwa na kitu. Kwa hiyo tuliona ya kwamba hali yake inahitaji matibabu ya rufaa, na kwa hiyo serikali ilimchukua na kumkimbiza Bugando ili aweze kupata matibabu kupitia kwa madaktari bingwa. Lakini ni mzima na anaendelea na matibabu pale Bugando. Na bahati nzuri wakati mkuu wa mkoa atakuwa anatoka safari, mimi kwa sababu niko huku, amenijulisha kwamba atapita kuzungumza na madaktari pale Bugando na kuweza kumjulia hali, kwa sababu ndio kazi ambayo tumetumwa kufanya, kuhakikisha kwamba panapokuwa na matatizo kama haya wananchi wetu wanakuwa salama. Lakini kwa bahati mbaya ndugu yetu Emmanuel Kija, miaka 20, ni Msukuma ambaye anatokea Nkoma Itilima. Huyu amefariki juzi jioni wakati anapatiwa matibabu zahanati ya Ikonongo. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini ndugu yetu watano anaitwa Magumba Ngondi Lutege, miaka 28. Huyu ni Msukuma na mwenyeji wa Meatu. Huyu tulivyomwokoa kutoka kwenye duara hakuwa na uhai tena. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkuu katika kila kitu. Tumepata mwili wa ndugu yetu. Na sasa huyu marehemu Magumba Ngondi Lutege, yeye tumempata kwenye duara namba 103, lile duara ambalo niliwaeleza ni duara refu kuliko maduara mengine. Hawa wengine wote niliowataja hawa tumewapata kwenye duara namba 106. Hawa wanne wa awali ambao nimewataja, ambapo watatu wanaendelea vizuri na mmoja ambaye amefariki pale zahanati ya Ikonongo.
Jambo moja ambalo nataka niwahakikishie ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini toka jambo hili limetokea tarehe 11 asubuhi. Vyombo vyote vya ulinzi vimewahi hapa, na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tukiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naibu kamishna yuko hapa na timu yake toka siku ya kwanza, pamoja na walio katika mkoa wa Shinyanga na wilaya hii, na tutaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapokamilisha zoezi zima la uokoaji ambalo linaendelea hapo kwenye mgodi wetu. Na mkuu wa wilaya amesema vizuri sana Na nimpongeze mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa jinsi ambalo jambo hili wameratibu toka siku ya kwanza mpaka leo hii. Kwa mimi kama naibu waziri wa mambo ya ndani, kwa niaba ya mheshimiwa waziri wangu, nitakuwepo hapa na jeshi langu la zimamoto na jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha zoezi hili tunalisimamia kuanzia ilivyoanza mpaka litakapokamilika. Hatoki mtu hapa mpaka zoezi hili likamilike. Na niwape pole wananchi wote mliotoka maeneo mbalimbali. Jambo hili linagusa maisha ya binadamu. Ndio maana sote tuko hapa, hatuna majukumu mengine zaidi ya kuokoa maisha ya wenzetu. Na kikubwa, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wastahimilivu. Wako vijana wanafanya kazi nzuri sana kule chini. Tumepita pale duara la kwanza mpaka la mwisho ambalo limekutwa na jambo hili. Watu wapo kazini chini, watu wapo kazini juu. Na sisi kama viongozi tuendelee kusimamia zoezi hili mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kutoa taarifa zote ambazo nafikiri inaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba zoezi linakamilika kwa ukamilifu na wenzetu waokoe walioko hai au katika hali ambayo tutaikuta. Lakini wahakikishie serikali ipo kazini, serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika kwa ufanisi kwa kutumia vyombo vyote. Na mkurugenzi wa maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu yuko hapa kwa ajili ya uratibu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litakwama kwa upande wa serikali. Tumejipanga vizuri, tuko pamoja kukamilisha zoezi hili ambalo tumelianza toka tarehe 11 lilipotokea.
Ndugu zangu Wananyandolwa, jambo la kwanza ambalo ningependa kusema kwamba nilipopita hapa siku ya kwanza, kuna mambo ambayo niliyatolea maelekezo. Kwa kweli yamefanyiwa kazi na kuna ahadi za rais ambazo niliwaambia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan yuko na ninyi katika hili. Ameshaonekana. Mmeona ofisi ya waziri mkuu imetuma watu wake wanaohusika na majanga. Mmeona jeshi la uokoaji na zimamoto wametuma kikosi chake, wako hapa. Wizara ya madini wako wataalamu wetu hapa, makamishna wako hapa, timu ya ukaguzi wa migodi iko hapa na wataalamu wetu wote wa wizara wako hapa. Mmeona ofisi ya mkoa na ya wilaya, viongozi wao wote wako hapa. Hii ni kuonyesha kwamba jambo hili sio la kwenu tu mliofikwa, ni la kwetu kama taifa la Tanzania. Nataka ndugu zangu wananchi, kwa sababu mkuu wa wilaya amesema mambo mengi mazito na amemaliza hoja zote ambazo nilitaka kusemea hapa. Kwanza tumpigie makofi kwa jinsi anavyoendesha zoezi hili. Usiogope kupiga makofi kwa sababu Biblia inasema kwamba katika kila jambo tumshukuru Mungu na tumtangulize Mungu. Hata hili ambalo leo ni siku ya sita, tusilikatie tamaa. Nimesikia ushuhuda hapa kwamba kuna watu walikaa zaidi ya siku 40 chini ya ardhi, lakini baadaye wakatolewa wakiwa hai. Nimefuatilia taarifa kwa karibu sana. Hata hawa ambao mauti yamewakuta, sio kwamba wamekufa kwa sababu wamekaa siku nyingi wakashindwa kutolewa. Wamekufa kwa sababu waliangukiwa na vitu vizito. Ni watu ambao ajali ilipotokea hawakupata namna ya kukwepa. Tunataka kuamini kwamba kule chini ambapo uchafu huu, miamba hii, udongo huu hakujafikiwa, pengine wako ndugu zetu wamejificha, wanangoja msaada ambao ndio unaendelea kutolewa. Na nimefurahi sana mkuu wa wilaya alipotoa ufafanuzi kwamba wengine wenu mlitaka mitambo ya kisasa mizito yenye uwezo mkubwa wa kufumua hii migodi itumike ili ndugu zetu watolewe kwa haraka. Tungefanya hilo, tungeua watu ambao pengine Mungu bado anataka waishi. Kwa hiyo subira itumike na mwe wavumilivu, mngoje hatua zinazoendelea zifanye kazi. Kwa njia hiyo tutafika mwisho wa jambo hili salama, na akiweko ndugu ambaye yuko hai atatoka akiwa hai, akitokea ambaye ametangulia mbele za haki pia tutamchukua kwa namna ya rahisi zaidi. Kwanza mitambo ingeingizwa hapa, na tumefika pale na eneo linazidi kutitia na mipasuko inaonekana kwa sababu ya kazi inaendelea kule chini ya kutoa mawe na kujenga nguzo za kuzuia. Utajua kwamba mtambo mzito ukikanyaga pale kabla hujafanya chochote, ule ukuta wote utashuka chini. Inaweza ikachukua nusu mwaka kuchimbua wale ndugu hata kwa kutumia mitambo mizito. Kwa hiyo nataka hilo liwakae vizuri, asije akatokea mtu akasema kwamba serikali imejivuta katika kuwaokoa hawa ndugu. Hatua zinazochukuliwa ni madhubuti. Mpaka wadau wetu wa sekta, wawekezaji wakubwa, kampuni ya Barrick iko hapa na vifaa vyote muhimu katika uokoaji unaoendelea hapa. Wameleta mashine za kupulizia hewa safi huko ndani ili watu waweze kupumua.
Wameleta na mitambo mingine ya kuvuta baadhi ya mawe ambayo mpaka igongwe gongwe ili iweze kutoka ili watu wapate pa kupita. Lakini bado kuna watu kule chini wanaenda taratibu na kwa uangalifu mkubwa, maana wanaweza wakagusa nguzo iliyokaa imezuia njia ikaporomoa kila kitu. Kwa hiyo lazima wajenge kwanza ndipo waende. Ndio maana zoezi linaenda kwa staili hii. Na leo kwa sababu tumekuja tukuwapa tena neno la faraja, nitumie nafasi hii kuendelea kuwasihi tusikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Lakini pia niendelee kuhakikishia kwamba serikali yenu imesimama na ninyi katika jambo hili mwanzo mwisho. Na kwa wananchi waliotoa maoni, nimeguswa sana na maoni ya baba yangu pale. Mzee wangu, hayo ulioyasema ni kweli, na bahati nzuri sheria zipo na kanuni hizo ndio zinazoongoza usimamiaji wa migodi yote mikubwa ya kati na wachimbaji wadogo kama hawa wa kikundi hiki cha wachapakazi. Mpaka mgodi huu ulipokuja kuleta ajali, tayari wakaguzi walishabaini kwamba kuna kasoro hapa, wakasimamisha kazi na kazi ya ukarabati ndio imeleta dhahama hii. Lakini nikuhakikishia na nitumia nafasi hii pia kutoa maelekezo kwamba kuanzia leo wenzetu wa kitengo cha ukaguzi wa migodi wahakikishe kwamba migodi yote ambayo imeshakuwa hatarishi kwa maisha ya binadamu isimame mara moja mpaka hatua madhubuti chukuliwe ili kuepuka majanga kama haya. Lakini pia baada ya tukio hili tutapata nafasi nzuri ya kuja kuratibu upya namna uchimbaji unavyofanyika katika kikundi hiki cha wachapakazi. Inawezekana nchi hii ni kubwa, kuna muda umepita wakaguzi hawajapita siku za karibuni wakabaini haya, lakini wamebaini, lazima tuwapongeze. Hawakutegemea kwamba katika kukarabati jambo hili lingetokea. Hili sasa ni kutuonyesha kwamba maeneo yote ambayo yamedhoofika katika mgodi huu na leseni yao kuanzia wakati tunapoongea yawe yamesimama mpaka tutakapokuja kufanya upya tathmini ya eneo lote ambalo linatiliwa mashaka.
Mimi naitwa Fahali Felesiani Mgogo, ni mkazi wa wilaya ya Biharamulo, kata ya Kabindi. Nimekuja hapa nikifuatilia mwanangu na yeye yumo katika matatizo haya, lakini tunashukuru katika uongozi huu pamoja na jopo lenu kufika hapa na kututia moyo, sio kama tena kama jana tulivyokuwa tuna wasiwasi sana na uongozi huu.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa hivi mmetutia moyo, tunawashukuru sana na kufika hapa. Inawezekana na ndugu wote tulio hapa tunaridhika na haya uliotuelezea.
Hezekia. Nakumbuka kwa mara ya mwisho nilimwomba mkuu wa mkoa kwa niaba ya wananchi atusaidie ambulance pamoja na wataalamu wa afya. Tunaishukuru serikali ni sikivu, ilizingatia hayo. Sasa katika haya yanayoendelea, baada ya kuwa nimemsikiliza mkuu wa wilaya, niombe nitoe ushauri ufuatao. Moja, tunaomba hawa ndugu ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia ndugu zao, serikali itusaidie hata kupitia serikali ya kijiji, lipatikane eneo maalum wale watu wakae hapo.
Mimi naitwa Kuiolecha Nkilijiwa, ni mkazi wa kijiji cha Mwongozo. Ndugu mkuu wa wilaya pamoja na wageni wetu, niwashukuruni sana kwa kufika kwenye kuungana na sisi katika janga hili. Poleni sana. Basi mimi nafahamu tukio hili limetukia tayari na hitima yake ni pale tutakapokuwa tumemaliza kuondoa watu wote, litakuwa limekwisha. Na wakati huu ni wakati mgumu, si wakati wa kulaumiana, ila ni wakati wa kushauriana na kutiana moyo. Ndugu mkuu wa wilaya, umetutia moyo na kushukuru sana kwa hilo. Ninaamini serikali hii hakuna inayoshindwa, itaweza kulimaliza hili. Lakini pamoja na kulimaliza, basi ndugu mkuu wa wilaya na wageni wote, mimi nimewahi kuishi maeneo ya mgodi miaka karibu 20 na nimeishi mgodini, nimeangalia watu wa mgodi wanavyofanya kazi, kiasi kwamba sasa hivi kwenye mgodi huu ulipokuja hapa nilikuwa naona mpaka nywele zinasisimka kwamba mbona hapa tunaishi kinamna namna, mbona hakuna tahadhari yoyote. Ukiangalia ndugu mkuu wa wilaya, hata ukituangalia hapa tulipo sasa hivi, kuna wengine wametokea maeneo ya maduara, lakini hawana alama yoyote kwamba wametokea kwenye duara ya kinga ya mwili wao. Sheria zipo ambazo tumezitunga wenyewe, wasimamizi wa sheria wapo. Nashukuru sana kwamba wanatekeleza, lakini nadhani kuna mahala tumepungua.
Ombi langu mkuu wa wilaya, naomba kwamba tukio hili nimuombe Mungu lisitukie tena la aina hii, kwa sababu mgodi unakuwa balaa badala ya kuwa baraka. Watu 20 si haba. Utawapa bei gani walingane na hayo madini tunayoyatoa? Thamani yake hakuna. Basi nilikuwa nafikiri kwamba kuanzia sasa, kwa kawaida mgodini kule niliona lazima kuwe na kamati ya ulinzi na usalama ya kwanza hiyo, lakini pawe na kamati ya usalama kazini, lakini kuwe na kamati ya usalama wa afya za wafanyakazi pamoja na kamati ya maafa. Sasa nikiangalia kwenye mgodi wetu huu naona kama kumepungua. Wakaguzi wa mgodi ninaamini lazima wawe ni wataalamu kulingana na mwongozo wa madini, wataalamu ambao wana utaalamu wa kujua kwamba mgodi huu ukichimbwa hivi utakuwa salama, mgodi huu unavyochimbwa hivi si salama, wakatoa ushauri ili wafuate wale wanaochimba. Kwa hiyo ombi langu mkuu wa wilaya, naomba kama ifuatavyo kwamba ofisi husika, idara ya madini, nina hakika kabisa na naamini ina wataalamu wa kutosha na kuna mainspekta hapa. Nimejaribu kutembea nakuta kuna mainspekta, niliuliza kwamba huyu kasoma wapi? Kumbe ni inspekta ambaye ana uzoefu wa kuingia mgodini halafu akapewa cheo cha inspekta. Nadhani haya matukio yanatokea kwa sababu hizo. Sasa niombe Wizara ya Madini iwe karibu sana na mgodi wetu, lakini mambo ya ndani wawe karibu sana na mgodi wetu, hiyo nani ya maafa iwe karibu sana na mgodi wetu. Tunahitaji elimu ili tufanye kazi kwa usalama, matukio haya yasitokee tena. Kama yanatokea, naamini vilivyo nilifundishwa usalama kwamba ajali yoyote 99% husababishwa. Ajali 1% tu ndio inayoletwa na Mungu, lakini mengine yote yanasababishwa. Ili sasa yasitokee tena hayo, mkuu wa wilaya, mimi nakuomba na timu yako, na hasa kwa sababu nasikia wako na wakubwa kabisa wa kule juu, kwamba mgodi huu uwe chini ya uangalizi sana wa karibu sana na serikali, kwamba timu hizo ambazo nimezitaja ziwepo muda wote hapa. Pale anapokwenda kinyume yule anahatarisha maisha, wamwambie simama, rekebisha hapa kwanza, ukimaliza endelea na shughuli zako.
Lakini mimi na wewe kama wananchi wa Shinyanga tunakubaliana ya kwamba yako maeneo ambayo lazima tuendelee kuchukua tahadhari katika maeneo ya migodi, na mimi nakubaliana kabisa na wewe na kwamba kuna maeneo ambayo tunapaswa kuendelea kuyafanyia kazi. Na kwa sababu umekaa muda mrefu katika migodi, mimi pia nitachukua namba yako ya simu. Mimi ni mkuu wa wilaya ambaye eneo langu lina migodi mingi, nimeona una mambo mengi ambayo unaweza ukanisaidia ili mwisho wa siku yaweze kusaidia tufanye vizuri. Lakini kuna maeneo ambayo tayari tunafanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, kuna maeneo ambayo tayari tunafanya vizuri. Leo kwenye hii operation inayoendelea kuokoa ndugu zetu, tunawaokoa watu ambao tunawajua.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry.
Za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.